Mwana mama ya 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 baba ya mwana mama ya ya mwana mama ya ya baba ya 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 ah.
Habari mtazamaji, karibu katika kipindi cha Jimbo Langu, kipindi ambacho hutupa fursa ya kuzungumza na wabunge mbalimbali wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakijadili maendeleo, changamoto katika majimbo yao. Naitwa Shinona Saidi na kusihi uwe nami mwanzo hadi tamati. Na leo nipo na mgeni wangu mbunge wa Ilemela Dr. Angelina Mabula, na vile vile ni waziri wa ardhi, maendeleo ya makazi. Vile vile katika kipindi hiki Dr. Angelina Mabula atazungumzia mambo mengi tu kuhusiana na jimbo lake la Ilemela. Mheshimiwa, nakusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Mheshimiwa, safari hii katika bunge hili la sita, labda umekuja na kitu gani ambacho wananchi wa Ilemela wamekutuma kuja kukiwasilisha katika bunge hili?
Asante. Kwanza nishukuru sana kwa kupata fursa ya kuongea na TBC leo hii, na nishukuru sana serikali ya awamu ya sita chini ya Mama Samia Suluhu Hassan. Ni mambo mengi sana ambayo yamefanyika jimboni kwangu, lakini kwenda moja kwa moja kwenye swali lako, mimi kubwa ambalo pengine nimekuja nalo katika kipindi hiki ni na mambo makubwa mawili ambayo bado ni changamoto kwenye jimbo langu. Nitaongea mafanikio tulionayo, lakini changamoto kubwa ambayo tuko nayo mpaka sasa ni swala la maji. Maji bado ni changamoto, japokuwa kuna miradi mikubwa inaendelea, isipokuwa ile pesi yake namna inavyokwenda na kwenda taratibu kiasi kwamba wananchi wanaona kama vile inachelewa, lakini serikali ya awamu ya sita imeshawekeza pesa nyingi katika maeneo yale, na baada ya kuona changamoto kubwa pia ilikuwa ni vyanzo vya maji. Tulikuwa na chanzo kimoja cha Capri Point ambacho kadi watu wanavyoongezeka katika miji yetu miwili, kwa maana jimbo la Nyamagana na Ilemela ambayo yote yako mjini, maji yamekuwa ni pungufu. Kwa hiyo serikali imewekeza zaidi ya bilioni 69 katika chanzo kipya cha maji cha Butimba ambacho sasa hivi kimefikia asilimia 90 katika utekelezaji wake. Kwa hiyo tuna imani kabisa kwamba kikikamilika basi tutakuwa hatuna shida ya maji. Reserve ya tenki ziko zinaendelea kujengwa, ziko zaidi ya 5 ambazo zimeshajengwa. Kubwa kabisa inayojengwa iko Buswelu ambayo ina maji nadhani takriban milioni 5 ujazo wake, ambapo sasa tutategemea kile chanzo cha Butimba kitakuja kuleta maji hapo, alafu ita supply kwenye hayo maeneo. Kwa hiyo changamoto kubwa tulionayo ni maji, ongezeko la watu, miundombinu tuliokuwa nayo havioani sawasawa katika huduma ile ya maji. Lingine ni swala la barabara. Sisi tuko manispaa, lakini barabara zetu nyingi ni za vumbi. Katika barabara ambazo zenye urefu wa kilomita 875 ni kilomita 35 tu ambazo ni za lami. Kwa zingine zote ni za vumbi. Kwa hiyo kadri mvua inavyoendelea kunyesha, na sasa hivi Mwenyezi Mungu katujalia karibu kila siku mvua inanyesha. Kwa hiyo barabara zinazidi kuharibika sana. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa, tunatafuta mbinu ya kufanya sasa walau zijengwe katika ule ubora, hasa zikiwa na lami itasaidia zaidi, au zile za vumbi zikiwekwa changalawe zote na tukaweka mitaro ya kutosha, tuna imani tutakwenda vizuri. Mpaka sasa tumeshapokea bilioni 1 na milioni 300 kama na 12 ambazo zinakwenda kutengeneza kilomita zingine 2 mpya za lami katika eneo la Bwiru kule Breweries na eneo lingine la kule Kabuhoro Ziwani ambalo tayari wameshaanza. Na tutakuwa na barabara zingine kama 3 ndogo ndogo eneo la Jiwe Kuu ambapo kutakuwa na barabara ya mawe, kwa sababu sisi pia ni matajiri wa mawe kule. Kwa kuna barabara zingine zinajengwa kwa mawe ili kuziimarisha na kutofanya pia zikabomoka bomoka. Kwa hiyo katika swala ya mambo hayo makubwa mawili, hayo ndio hasa hitajio kubwa kabisa
Ndio jimbo.
katika jimbo kwa sasa. Yeah.
Umezungumzia changamoto, sasa tuje kwenye maendeleo katika jimbo lako.
Okay. Kwa kweli kimaendeleo nimshukuru Mungu sana sana sana, lakini ninapomshukuru Mungu nashukuru serikali ya awamu ya sita chini ya Mama Samia Suluhu Hassan.
Mpaka hivi sasa ninavyoongea tumeshapokea kuanzia Julai tumeshapokea bilioni 28 na milioni 83.9 katika miradi mbalimbali ambayo inaendelea, ikiwemo ile pesa ya Uviko bilioni 1 na milioni 940 kwa madarasa 97 yameshajengwa yote kwa viwango na madawati 50 kila darasa yameenea. Lakini wenzetu kule walijiongeza zaidi katika usimamizi. Tumepata na ofisi 28 ndani ya hizo shule mpya ambazo zimejengwa, hayo madarasa mapya haikuwepo. Kwa hiyo hii nayo imekwenda kupunguza sana ile changamoto ya walimu kukosa ofisi. Kwa hiyo tumefanikiwa katika hilo, lakini sasa changamoto inakuja kwenye furniture ambazo sasa tunaangalia on source, kwa maana ya halmashauri yenyewe sasa kuweza kuhakikisha kwamba walimu wanapata furniture kwenye ofisi zao na hasa hizi ofisi mpya. Na mimi pia kupitia mfuko wa jimbo safari tutawagusa walimu kwa kuweza kuwawekea furniture ili waweze kutumia zile ofisi zao vizuri. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni pesa ya Uviko ambayo imekwenda kwenye madarasa hayo 97. Kwa upande wa elimu kwa kweli tuko vizuri. Changamoto itakuja sasa kwenye elimu ya msingi. Sekondari imekaa sawa.
Imekaa sawa.
Elimu ya msingi ndio ina changamoto kidogo. Kwa hiyo hayo ndio tunaendelea nao kwa sasa. Lakini jambo lingine ni kwenye sekta ya afya. Sekta ya afya mpaka tunavyoongea tumepokea bilioni 1 na 50,000. Milioni 800 zinakwenda kukamilisha hospitali ya wilaya ambayo tayari tulishapewa, lakini ilijengwa kwa awamu ya kwanza ikawa na majengo kama 7, ilikuwa haijakamilika. Sasa hivi tumeletewa tena pesa milioni 800 ambazo zinakwenda kukamilisha wodi ya wanawake, wanaume, lakini inakwenda kujenga maabara, inakwenda kujenga kile kichomea taka pamoja na mochwari. Kwa hiyo kwa maana majengo ya hospitali ya wilaya tutakuwa tumekamilisha. Changamoto inayokuja kwenye hospitali pale ni vitendea kazi, hasa vile vifaa tiba. Vifaa tiba bado itakuwa ni changamoto, alafu na watumishi. Kwa ujumla kwenye jimbo tunatakiwa kuwa na watumishi karibu 600 kama 80 na, lakini tunao 392. Kwa hiyo kuna upungufu mkubwa sana wa watumishi. Kwa hiyo kadri hospitali itakavyokuwa imekamilika na vituo vya afya ambavyo kimoja kiko Kayenze kimejengwa kwa pesa ya Uviko na kimekamilika na kimeshafunguliwa, bado changamoto ni vifaa tiba na watumishi. Na mimi na imani bajeti inayokuja pengine tutaweza kupata hilo, kwa sababu tayari ni hoja ambayo ipo na tumeiwakilisha serikalini kupitia vikao vyetu vya baraza la madiwani. Upande wa sekta hiyo ya afya sisi tuna kata 19, lakini vituo vya afya tulivyonavyo ni vitatu. Kinachoongezeka ni hicho cha 4 ambacho kimejengwa kwa pesa za Uviko, kwa tutakuwa na vituo vya afya 4. Kwa vikikamilika vile, kwa sababu ya mazingira tulionayo, tunaweza tukawa tunahitaji labda vituo vya afya viwili. Kwetu sisi sio lazima kuwa na kituo cha afya kila kata, kwa sababu ya mazingira tulionayo na usafiri uliopo. Kwa hiyo watu wanaweza kaenda hospitali ya wilaya, watu wanaweza kashare hospitali kituo kimoja cha afya. Lakini tunachofanya sasa ni kuhakikisha tunakuwa na zahanati katika maeneo mengi. Na nimshukuru tena Mama Samia Suluhu Hassan, kuna zahanati 3 zinajengwa, zinakamilishwa. Zilianza kwa nguvu za wananchi, lakini tumeshaletewa pesa milioni 150 katika zahanati ya Lumala, Masemele pamoja na ile zahanati nyingine ambayo iko Nyamadoke. Ni za kumalizia kwa sababu wananchi walishaanza kazi yao na pesa ya halmashauri kwa maana mapato ya ndani. Kwa wakiweka ile milioni 50 50 kwa hizi tutakuwa tumeongeza. Lakini haikuishia hapo, bado pia TASAF wanakwenda kusapoti kwenye zahanati moja katika kata ya Kitangili eneo la Mihama. Kwa maana zahanati tutaendelea kuongeza ili kusogeza huduma kwa wananchi. Kwa hiyo sekta hizo mbili, elimu na afya, tunakwenda vizuri katika hali halisi ya kiujumla wake. Lakini iko sekta nyingine ya ardhi. Bahati nzuri pia ndo sekta nayoisimamia katika wizara. Naishukuru sana tena serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Kipindi kilichopita kwenye awamu ya 5 tulipokea bilioni 1 na milioni 500 kwa ajili ya kupanga, kupima na kumilikisha. Zoezi ambalo limeenda vizuri sana. Tumeenda kupata mji mpya wa Buswelu East Buswelu, ambako viwanja vimepimwa na watu wananunua na waendelea kuchukua. Lakini katika ile bilioni 50 ambayo ameitoa kwa nchi nzima, bado kama Ilemela tumepata bilioni 3 na milioni 600, kitu kama hicho, ambacho sasa tunaendelea kuipanga Ilemela, na siku si nyingi tutajikuta tumepanga Ilemela kwa 100% kwa maana ya kupima na kupanga katika yale maeneo. Changamoto iliyopo ni namna ambayo sasa wananchi wanatimiza wajibu wao katika swala zima la ulipaji kodi. Ulipaji kodi na kuomba kumilikishwa. Kuna viwanja vingi, si kwa Ilemela tu, nikizungumzia kwa sababu ni sekta nayoiongoza, karibu kwa nchi nzima. Watu hawawiwi sana kuomba kumilikishwa. Kwa kuna viwanja vingi vimepimwa, watu hawaombi kumilikishwa. Pamoja na sheria kuwa tumebadilisha kwamba walau ikifika miezi 3 mtu ameomba kumilikishwa, lakini bado watu hawafuati. Kwa hiyo hiyo nayo changamoto.
Labda jitihada gani mnafanya kuhakikisha watu wanafanya hiyo kazi?
Tunajaribu kupitia wizara, tunatoa matangazo mbalimbali kupitia zile ofisi zetu za mikoa kuwataka wananchi waone swala la kumilikishwa ni swala ambalo pia ni kwa faida kwao, kwa sababu unapokuwa umemilikishwa una uhakika wa salama ya miliki yako, lakini pia unaweza ukatumia ile hati yako katika shughuli nzima za kimaendeleo. Unaweza ukakopa benki ukaendeleza eneo lako, lakini pia utakuwa umeondoa mgogoro na jirani yako, kwa sababu kila mmoja atakuwa anajua mipaka yake katika eneo lile. Kwa hiyo hizo faida tatu kwao zinakuwa ni nzuri zaidi. Lakini unapokuwa na miji ambayo imepangwa, ikapimwa na ikamilikishwa, inaleta ule usalama wa maeneo pia, kwa sababu kila kitu kitakuwa kimewekwa katika utaratibu wake. Kwa hiyo kama wizara, maelekezo ambayo tumetoa sasa ni kwamba lazima zoezi la kupanga, kupima na kumilikisha liwe ni endelevu. Sisi kama wizara tunasapoti halmashauri ambazo ndo mamlaka za upangaji. Wao ndo wanao wajibu wa kupanga, kupima na kumilikisha maeneo yao. Sisi tunasimamia sera, miongozo mbalimbali na namna. Lakini baada ya kuona ile kasi haiendi vizuri, ikabidi tuingilie kati. Kwa hiyo ndo hizi pesa na tulipopewa tumezipeleka kwenye halmashauri ambazo ni mamlaka za upangaji. Kwa hiyo tuna imani chini ya usimamizi wa wakurugenzi na mabaraza ya madiwani katika maeneo yao zitasimamiwa vizuri katika halmashauri kama 55 ambazo tumepeleka. Kwa hiyo wakiweza kusimamia vizuri hizo pesa ambazo tumepewa na Mheshimiwa Rais, alafu wakaweka na bajeti zao za ndani katika kupanga miji yao kutumia on source au kutuomba kutumia bajeti ya serikali kupitia ile TAMISEMI, wakaweka bajeti za maendeleo katika kuongeza kasi ya upangaji, itatusaidia zaidi katika kuwa na miji mizuri iliyopangwa na imekaa vizuri. Kwa hiyo ni bado ni changamoto kwetu ambayo tunahitaji kuisimamia kwa karibu zaidi. Na nikiunganisha tuna kile ambacho Mheshimiwa Rais anataka kukiona katika sekta ni hiyo kuwa na miji salama ambayo imepangwa, imepimwa na imemilikishwa vizuri ili kuondoa migogoro. Lakini anataka kuona pia ule mfumo unganishi katika umilikishaji unaenea nchi nzima, na hii itasaidia katika kuepusha migogoro, double allocation na nini, kwa sababu mfumo ukikaa vizuri, kila kiwanja kinapoingia basi kinakuwa na mmiliki mmoja, na mwingine hawezi akaingiza kiwanja kile kile na kumilikia, kwa sababu kila ukiingiza mfumo unakataa. Kwa sasa tunayo Dar es Salaam, tumeshaanza na hapa Dodoma. Kwa hiyo tunahitaji angalau katika miji yote hasa ile mikubwa tuweze kuwa na mfumo unganishi ambao unaunganisha taarifa zote za umiliki wa viwanja ili kuepusha hiyo migogoro. Na hili ndio Mheshimiwa Rais amelielekeza kwa kina, anasema anataka kuona kasi inaendelea katika kudigitalize umiliki wa ardhi.
Umiliki wa ardhi.
Kwa hiyo upimaji ukae vizuri. Na ikikaa vizuri pia hata kwenye masuala ya postal code itakuwa tumesaidia. Swala la sensa, japokuwa kwa mwaka huu inaweza isiwe effective sana kwa kutumia hiyo mifumo kwa sababu bado sehemu kubwa haijafikiwa, lakini kwa miaka ijayo kama tutakuwa tumemaliza itakuwa pia ni rahisi. Kwa maana nyingine pia watu wa Wizara ile ya Habari na Teknolojia ya Habari katika swala zima hili la mifumo ardhi, tunalo jukumu kubwa la kuhakikisha tunaweka mambo yetu sawa ili swala la postcode pia liweze kwenda vizuri.
Ile lifanikiwe.
Kwa hiyo hiyo nayo ni jukumu letu. Lakini nikiunganisha hapo na masuala ya uwekezaji, tunamwona Rais namna anavyokwenda huku na kule kutaka kuhakikisha kwamba Tanzania inafunguka na imeshafunguka, lakini wawekezaji wanakuja. Kwa hiyo ndoto yake pia ni kuona kwamba kuna maeneo ambayo yapo tayari kwa uwekezaji, yanasubiri wawekezaji, na yakija yasiwe na changamoto, mwekezaji akija asiwe na changamoto. Kwa hiyo sisi kama wizara pia tunajaribu kuwasiliana na wenzetu wa Wizara ya Viwanda na Uwekezaji ambao TIC wako huko na ndo hasa wenye ndo custodian wa maeneo kwa ajili ya uwekezaji. Kuna wenzetu wa EPZ, lakini kuna wenzetu wa halmashauri ambazo ni mamlaka. Kwa yale maeneo yote waliotenga kwenye uwekezaji, tunahitaji sasa tuwe nayo katika database. Akija wizarani tuweze kujua huyu akienda TIC atakuta kuna Maeneo ya uwekezaji yenye ukubwa fulani kwa ajili ya uwekezaji unaostahili labda viwanda, kilimo na vingine. Akienda EPZA hivyo hivyo, akienda halmashauri napo hivyo. Changamoto tulionayo katika maeneo hata yale yaliyotengwa kwa uwekezaji katika halmashauri zetu hayajawa na umiliki. Unakuta kwenye ile wanaita mpango kabambe, ile master plan, wametenga maeneo ya uwekezaji ndio, lakini ukienda unakuta bado linamilikiwa na watu, bado watu wanadai fidia.
Yanamilikiwa.
Kwa hiyo mwelekeo wetu kama wizara sasa hivi tunasema tusiwe tu na maeneo ya uwekezaji ambayo yanasomeka kwenye master plan, tuwe na maeneo ya uwekezaji ambayo tayari umiliki wake unafahamika, yametengwa kwa ajili ya uwekezaji na hayana migogoro yoyote.
Tayari wake migogoro.
Kwa mwekezaji akija unamwambia nenda halmashauri kadhaa, kuna eneo kwa ajili ya kilimo cha mpunga au kilimo kutegemeana na yeye au kuwekezaji katika viwanda. Kwa kama ni kumilikiwa, aidha limilikiwe na halmashauri au limilikiwe na serikali ya kijiji, ambalo sasa kama ni serikali ya kijiji lazima lipitie hatua mbalimbali, ikiwemo swala la uhaulishaji ambao Mheshimiwa Rais ndo anafanya. Na kwa sababu ndo kiu yake Mheshimiwa Rais kuona uwekezaji haupati migogoro, tuna imani yale maeneo ya kuhaulisha yakimfikia mara moja atapitisha. Kwa hiyo tunahitaji na hayo yawe yameshafanyiwa kazi, yamekaa kusubiri wawekezaji, na sio mwekezaji anakuja ndo tunaanza taratibu za uhaulishaji. Hiyo ndo migogoro ambayo pengine inaweza kaleta changamoto.
Sawa sawa. Na umegusia kwenye migogoro na mimi nije hapo hapo kwenye migogoro.
Yeah.
Bado licha ya jitihada ambazo serikali inafanya katika kutatua migogoro mbalimbali, kuna hili swala la migogoro ya wafugaji na wakulima, hususan baadhi ya mikoa, kwa mfano Morogoro, imekuwa bado likiendelea.
Ndio. Ndio.
Labda sijui hatua gani mnachukua hivi sasa kuhakikisha hii mikoa ambayo ina matatizo ya kudumu ambayo haimalizi mara kwa mara inajirudia yanaondoka kabisa.
Tatizo kubwa la migogoro ya wakulima na wafugaji linakuja kwa sababu maeneo mengi hasa ya vijijini hayajawa na mpango wa matumizi ya ardhi. Kwa hiyo ardhi ipo, kila mmoja ana struggle kupata. Mtu wa kilimo anataka eneo zuri aweze kulima. Mtu wa ufugaji naye anataka eneo zuri aweze kufuga. Kwa hiyo unakuta wanagombania maeneo. Lakini ukienda katika maeneo ambayo mpango wa matumizi umewekwa, na kwa sababu hauwekwi na serikali kwamba tuna impose kwamba wewe fanya hivi, wao wenyewe jinsi wanavyoishi wanakuwa wameshatenga maeneo yao. Kwa hiyo sisi serikali tunapoingia kule tunahalalisha kile ambacho wao wamekitenga kwa kuweka mipaka kulingana na makubaliano yao. Na tume yetu ya mpango wa matumizi ya ardhi wanajitahidi sana kufika katika hizi halmashauri ambazo zinatakiwa kuwa zimeweka mpango huo kwenye vijiji vyao. Changamoto tunayoipata ni kwamba halmashauri ambazo ndo mamlaka za upangaji zinajisahau sana katika kutenga bajeti ya kuweka mpango wa matumizi ya ardhi. Sasa usipoweka mpango mzuri wa matumizi ya ardhi wakati wewe ndo mpangaji, mwisho wa siku migogoro inakuwa haishi. Kwa hili tunalifanya kwa pamoja, kwa kusaidiana ardhi, kusaidiana na TAMISEMI pamoja na watu wa kilimo na mifugo, namna ambavyo vijiji vyetu au wilaya zetu zinapokuwa zimepanga matumizi ya ardhi, basi tunahalalisha katika hilo. Kwa sasa hivi pia kwa mwaka unaokuja tunaweka kipaumbele pia katika kuhakikisha kwamba sisi kama wizara kupitia ile tume ya mpango wa matumizi ya ardhi wanapata bajeti ya kutosha ili waweze kwenda kule chini kwenye halmashauri na kuwasaidia halmashauri kuweza kupanga mpango wa matumizi ya ardhi yao ili kuondoa migogoro ya wakulima na wafugaji. Kwa sababu hilo ndio changamoto, unakuta wote wana struggle, yani migogoro iliyopo ni ya watumia ardhi na sio migogoro ya ardhi kama ambavyo wengi tunaitafsiri, ni migogoro ya watumiaji ardhi, na inakuwepo kwa sababu haijawekewa mpango wa matumizi kulingana na hitaji la kila kundi. Yeah.
Turudi kwenye jimbo sasa.
Ndio.
Wanailemela wanategemea sana uchumi wa aina gani?
Eneo langu la Ilemela lina kilomita za mraba 1080 kwa wilaya nzima, lakini asilimia almost 87 ni maji.
Ndio. Maji.
Kwa hiyo uchumi wetu kwa sehemu kubwa umelala kwenye ziwa. Kwa hiyo unakuta ile nchi kavu ni kilomita za mraba 252 na maji ni kilomita za mraba 800 kama 27 hivi. Kwa hiyo uchumi mkubwa tunategemea Ziwa, na ndio maana tukapata na soko kubwa lile la samaki. Yeah.
Na kwa kiasi gani sasa mna waimarisha wananchi kuhakikisha huo uchumi wao wa mazao ya baharini unawanufaisha?
Sasa hivi katika soko letu la Kirumba ambalo lilikuwa na changamoto hapa karibuni, lakini sasa hivi limesimama vizuri, kama halmashauri ya manispaa Ilemela wametenga bajeti karibu milioni kama 300 hivi kuhakikisha kwamba wanaendelea na yale mafunzo ya ufugaji, kwanza ule wa vizimba, ili kuondokana na ule uvuvi wa ziwa Victoria ambako sasa ni kama tunagombania tu kwa sababu unakuwa haupo ule uvuvi endelevu. Kwa sasa hivi wanawaletea ile elimu ya ufugaji wa vizimba ili waweze kuwa na vizimba mbalimbali na ufugaji uwe ni endelevu kwa kipindi chote. Lakini pia Wizara ya Kilimo, ya Mifugo na Uvuvi, sio kilimo, mifugo na uvuvi, pia nao wameanza kutoa support kwa mashine hizi inchi za boti kwa wale wanaovua kule ndani ili kuwawezesha kuweza kufanya kazi yao kwa ukamilifu. Lakini pia wameanzisha pia ushirika wa wavuvi ambao unasaidia katika vikundi hivyo kuweza kupata wakati mwingine mikopo ya halmashauri au mikopo ya benki na kuweza kuboresha zile zana zao za uvuvi, ambapo wakati mwingine migogoro inakuwa ni changamoto kwenye zana wanazotumia katika uvuvi. Kwa hiyo elimu inaendelea kutolewa ili watu wajue kwamba ili tuwe na uvuvi endelevu lazima kuondokana na ule uvuvi ambao sasa ni wa kutegemea ziwa tu, bali tunahitaji pia kuona namna nyingine. Mabwawa tulijaribu, hayakufanikiwa sana. Ule ufugaji wa kawaida wa mabwawa, wako wanaofuga kwa mabwawa lakini ni kwa asilimia ndogo sana.
Kwa nini hawakufanikiwa?
Sijui kwa nini, kwa sababu labda wanaona ziwa liko karibu, yani wanaona kidogo, si wengi walioitikia. Lakini hii ya ufugaji samaki kwa vizimba naona ina mwamko, na hata mkuu wa mkoa pia amejaribu kuhamasisha kwa kushirikiana na wizara, walikuja wakatoa mafunzo, vijana kadhaa wamefundishwa, sasa wanaingia kufanya practice kwenye ziwa na kuweza kuona jinsi gani, na watawezeshwa pia katika kuanza kutengeneza vile vizimba ya namna ya kuweza kuvitengeneza na kuviweka kwenye ziwa na kuanza kuvitumia. Kwa na imani kama hili litaenda vizuri kama ambavyo limeanza, tutakuwa na wafugaji wengi ambao wanatumia ufugaji wa kisasa na tutaacha ile scramble ya kugombania ziwa wote kwa mara moja.
Ni utaratibu gani unakuwa unatumia kuwasiliana na wananchi wa jimbo lako kuzungumzia kero, maendeleo?
Bahati nzuri kwenye jimbo langu mimi namshukuru Mungu, baada tu ya kuingia 2015 jimbo lilikuwa na kata 19 mpaka leo. Na kata 19 ina ile sensa ya 2012 tulikuwa na watu 300,000 kama na 301,000 hivi, ambao sasa tumeelekea kwenye 445,000. Sasa namna ya kuwafikia na kuwatumikia kidogo ilikuwa ni ngumu sana. Na ukiangalia toka nimeingia moja kwa moja nikawa nafanya kazi pia serikalini. Kwa hiyo muda mwingi unaangaliwa jimboni, lakini na taifa likawa linanitegemea. Kwa hiyo nilianzisha ofisi za mbunge, ziko ofisi 4. Nina kanda 3 tofauti alafu na ile ya makao makuu. Kwa hiyo kila kanda ina mratibu na ambaye anasimamia kata fulani. Kwa hiyo kama ni changamoto zinafika kwenye ofisi ya kanda, anaiwasilisha kwa katibu wa mbunge au kwa mbunge moja kwa moja. Kwa hiyo tunafanya kazi kwa kutumia hizo ofisi za kanda. Na hii imesaidia sana pia hata ule usumbufu wa wananchi kutoka aliko, maana ambayo iko mbali, nadhani iko karibu kwenye kilomita 20 kutoka mjini kwenda kule kwenye kata ya mwisho, kuja ofisini hapa kidogo inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo anakuwa na ofisi kule kule kwenye kanda, anaweza akatembea kutoka kwenye kata yake kwenda kwenye ofisi, na hata kama atatumia usafiri ni kidogo sana, labda shilingi 200, 100 kwa pikipiki kwenda kwenye eneo. Kwa hiyo ile imerahisisha pia kuwaondolea adha wananchi kwenda kutafuta ofisi ya mbunge ambayo iko kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya. Kwa kuwa na zile ofisi zimesaidia sana katika uratibu mzima wa changamoto za wananchi, lakini kufikisha pia kero zao na utatuzi wao. Na mimi nawashukuru sana wale wasaidizi nilionao katika ofisi za mbunge, wanafanya kazi nzuri sana ambayo inanirahisishia pia hata mimi utendaji. Lakini mimi mwenyewe pia kila baada ya bunge, kila tukimaliza bunge, kabla ya kuendelea na kazi za serikali, nakimbia jimboni, napita kata zote, nasikiliza, nafanya mikutano Ya hadhara napokea, naenda kwenye chama ambacho ndio kimenipa dhamana, unaongea na halmashauri kuu za kata, wanakupa changamoto zao. Kwa hiyo na nikishazikusanya nazifanyia kazi, na zingine ambazo zinakuwa pengine zinaweza kutatuliwa kule kule unazitatua, unamaliza. Zinazohitaji usaidizi wa serikali kwa wizara mbalimbali nakuja nazo, naongea na wenzangu huku, kazi inasonga mbele.
Ndivyo Mheshimiwa Dkt. Angelina Mabula anavyotuhitimishia kipindi hiki cha Jimbo Langu. Mheshimiwa, asante sana kwa kuwa nasi.
Nashukuru kwa fursa mlionipa.
Asante.
Niko tayari wakati mwingine hata katika kuongelea swala zima la wizara ambayo ndio nimelibeba. Leo tulikuwa na jimbo, basi siku nyingine nitakuwa tayari.
Okay. Sawa sawa. Sawa sawa. Na mtazamaji, ndio tamati ya kipindi hiki cha Jimbo Langu.
Asante sana.
Naitwa Shinuna Saidi, hadi wakati mwingine, asante na kwaheri.
Mwana mama